Kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. So nasimama kwenye eneo la maana madhabahu haiwezi kukamilika kama hamna kuhani. So I'm here today for you. Kuvunja every altar ambayo ilinyanyuliwa kwenye familia yenu. Inasababisha leo hii kuna mambo haufanikiwi. Uko kwenye majuto. Umeokoka lakini bado una mawazo. Haufanyi biashara ikaeleweka, kazini hawakuelewi. Huna kibali. Ni mtu wa kukataliwa, unasemwa sana. Hayo ni matokeo ya vifungo kwenye maisha yetu. Mtu mmoja aliyekuja hapa ajute na amue kufanya maamuzi. Umefanyia operation ngapi? Kutolewa si mavimbe, si manini manini, na akakwambia, who told you? A devil is a liar. Shetani ni mwongo always. Wamekuaminisha kwamba ni ugonjwa wenu, wewe unaona ni sawa. It's not right. Mambo hayako hivyo. Haiwezekani katika mambo ya Mungu wewe ni mzito. Yaani ni mzito huko hivi. Huwezi kwenda kuomba. Huwezi kufunga. Saa 9 ni nzito kwako. Huwezi kuamka kuomba. Lakini mbona asubuhi unawahi kazini? Saa 12 ushaamka. Na ulikuwa unaangalia series mpaka saa 7. Saa 9. Unasema ui, kazini kesho naweka na alarm. Unaenda kazini una huko hivi. Lakini kwenye mambo ya Mungu wewe ni mzito, una doubt doubt, na nazungumza hichi kitu. Watu wanaouliza uliza maswali ya mambo ya kiroho. Kila kitu una question. Everything. Uko hapo ni mjuaji. Na katika dalili mojawapo ya mtu aliyefungwa ni mtu aliyeridhika, aliyebweteka. Yaani kwenye ndoa anaona kwenye maisha mimi utanieleza nini? Wewe umeokoka juzi, utakuja uniambia kitu gani hapa? My friend. Mtu anaye doubt doubt anajiuliza maswali, anachagua pa kwenda kupiga magoti. Hapa hamna Mungu. Mbona sioni kitu fulani? Mbona sioni hiki? Utachelewa sana. Utaona majirani zako hapo umekaa nao wanacheka na wewe. Wanaenda mbele, wewe unabaki pale pale kwa sababu unajidai umeokoka kuliko Bible. You know everything. Utaniambia nini? Nimekaa kwenye huduma miaka 20 wewe. Lakini nikikuangalia nguo uliyovaa na niliyovaa mimi, du vitu vili tofauti.
Amen.
Naweza kaa nimevaa mtaji wa biashara yako na huoni kama ni shida kwenye maisha yako kwamba wewe umekamatwa mahali. Inawezekana unafanya biashara ili ule, lakini si ili ufanikiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya kufanya kitu ili uache na urithi kwa watoto, na kuna tofauti ya kufanya kitu ili tumbo lako lijae.
Amen.
Nisife njaa my friend, Nisishindwe kulipa kodi.
Amen. Amen.
Lakini hufanyi kitu ili ujenge umiliki. Hufanyi vitu ili ununue mashamba. Hufanyi vitu ili uache urithi kwa watoto wako. Wewe mwenyewe ukuachie urithi.
Amen.
And yet unakufa uache urithi. Na kueleza habari za ufalme wa kufungua akili na roho yako, unanikalia hivi.
Amen.
Endelea kukaa. Nitakuajiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu ulizaliwa ili uzae na kuongezeka, umiliki na kutawala, uache na urithi kwa watoto wako. Sio unafanya vitu kwa sababu ya njaa ya tumbo.
Amen.
Wapo, ndio maana wanene wapo hata watu ambao wanauza pilipili.
Amen.
Lakini kitambi kiko huko, hata kuvaa kiatu hawezi, anatafuta fulani, mama nani? Anauza, anafanya biashara pale Kilombero ya kuuza nini? Dagaa.
Amen.
Na hana mpango wa kuongezeka. Hana mpango wa kumiliki supermarket. Uko hapa. Na umesoma, una knowledge, lakini kile chatu umefikia kule ndani. Hakuna kitu kinafanya. Why? Umekamatwa ufahamu wako, ufikira zako, namna ya kujipambanua, namna ya kujiongeza ndani yako umekamatwa. Yetu unajiona uko sawa sawa. Hauko sawa sawa my friend.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haupo kwa ajili ya kusindikiza wengine. Upo ili uajiri wengine. Fanya mambo, ajiri wengine. Let me tell you, moshi ni ya kwako.
Amen.
Hujanielewa. Kuna watu mnapaswa mfanye biashara muinuke. Arusha iwajue, Kilimanjaro iwajue, Dar es Salaam iwajue, Tanzania iwajue. Wakitamkwa matajiri.
Unasema na mimi nivae, niende na fashion. Fashion ni kitu kidogo sana. Kuna magari na kuna mashine. Watu wanaendesha magari, bado hujaendesha shine.
Amen.
Mimi nitaendesha mashine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio, bado hujaendesha gari.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani dunia ifanikiwe kuliko wewe.
Amen.
Na kati umepewa authority.
Amen.
Haiwezekani watu wa dunia wakucheka, wanasema yuko wapi Mungu wako?
Amen.
Unalia every time unaenda kwenye maombi.
Amen.
Ulikuwa unalia huna ufahamu, but today umepata ufahamu. Sema sitalia tena. Niko kwenye kufanya maamuzi. Nitapiga hatua za maamuzi. Na maamuzi yangu yatazaa katika jina la Yesu. Nasema hatua zangu zitazaa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell you, kizazi hichi Mungu ameinua watumishi wa a generous ambao wana genuine anointing.
Amen. Amen. Amen.
Kila kinachotamkwa kwenye midomo yako kinainua imani yako tena, kinafufua maisha yako tena. Waliokuloga wanakimbia, laana zinakimbia, vifungo vinakatika, kila aina ya maneno yanaondoka, yanaachia maisha yako. Leo ni siku ya kuachiliwa hatima zetu. Hatima zetu zitafunguliwe katika jina la Yesu. Nasema hatima yako ikafunguliwe katika jina la Yesu. Nasema hatima yako ikafunguliwe katika jina la Yesu. Mmoja sema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya siku ya leo?
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, he Bwana, nipa, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, nipa. Nisikilize, tunaenda kwenye tukio muhimu sana la kuosha miguu yetu.
Amen.
Namba 19. Wait. Bwana asifiwe sana. Maji yale yanachanganya mafuta. Biblia inasema mafuta yanavunja nira. Amen.
Amen.
Nira ni vitu ambavyo unakuta tumefungiwa kwenye maisha yetu.
Amen.
Elimu zisizotokana na Kristo.
Amen.
Laana za kurithi.
Amen.
Mambo mbalimbali ambayo kwenye ufahamu yako yamefanyika kama kuta za kutokuendelea, za kutokufanikiwa. Najua leo kuna watoto wanaenda wanaanza shule kesho.
Amen.
We'll pray for them. In Jesus' mighty name. Hata kama mtoto wako hajaja hapa au na mtoto wa ndugu, tutaomba kwa ajili yake. Bwana amfanikishe.
Amen.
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 Kwa tunapofanya hili tukio, nitakuosha mimi mwenyewe. Maji yako ya kutosha. Tachanganya na mafuta katika jina la Yesu.
Amen.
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 Lengo letu ni moja, ufunguliwe. Narudia tena, lengo ni ufunguliwe.
Amen.
Na endapo utajiachia na utaamua kutoka leo, utatoka.
Amen.
Na ukiamua kubaki, utabaki.
Amen.
So maamuzi yako kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kila mtu akae kwenye mood ya prayer. Ikiwezekana andaa, vua viatu vyako, weka pembeni.
Amen.
Nataka ile eneo liandaliwe vizuri.
Amen.
Apostle Mungu, Apostle John na Jonas,